Ila kikubwa unalizungumziaje tamasha kama hili?
Mimi nafikiri tamasha hili ni tamasha kubwa kwangu, imekuwa na nafasi ya kipekee sana kwa sababu ni tamasha ambalo limekutanisha mataifa mbalimbali ambayo kwangu alikuwa ni platform yangu kubwa. Watu wakumbuke kama nilikuwa Bongo Star Search, baadaye nikaenda Tusker Project Fame. Platform ambayo nilikutana na Waganda, nilikutana na Wakenya, nilikutana na, kwa hiyo sikuwahi kuwarudia kwa pamoja. Kwa hiyo leo kukutanishwa hapa kwa performia tena kwa bure na watu wame enjoy, mtu furahi, kwangu ilikuwa kitu kikubwa sana.
Hivi kwa mara ya kwanza linatoka tamko la hii festival, ulijisikiaje wewe?
Kwangu ilikuwa ni kitu kikubwa sana kwa sababu najua, to be honest, sijawahi kupataga nafasi kama ya kuperform mbele ya mataifa mengi yamekutanisha pamoja. Kwa hiyo kwangu nilivyoliona tu, kwangu niliona ni fursa kubwa.
Na changamoto gani ambazo umekutana nazo katika kuandaa hivi mpaka ngoma zimekamilika, watu wamecheza, wamefurahi?
Nadhani utaona mwenyewe kwenye stage tulikuwa watu zaidi ya 50 60. Kwa hiyo kuwakutanisha watu Dar es Salaam na ilivyo na mambo ya trafiki, kufanya mazoezi, kuelewana, tujue tunafanya hiki, tunaperform hiki, ilikuwa ni kazi kitu kigumu kidogo, lakini nashukuru Mungu tulifanikiwa tukamaliza.
Ila Tanzania kuna wasanii kibao, yani kuna watu wengi wasanii, lakini mbona inaonekana kwamba ni watu wachache? Wamelipokeaje ile au wao wanalionaje?
Mimi nafikiri ni mtazamo wa kila msanii na anavyoona. Nafikiri kuna matamasha ya kulipwa na matamasha mengine ya kufanya kwa ajili ya uzalendo wa nchi. Kwa hiyo nafikiri ilikuwa imekaa kizalendo zaidi na ilifaa tujitolee na kuonyesha uzalendo wetu.
Kwa hiyo yani unatamani liendelee au unatamani liishie hapa?
Tamasha inabidi liendelee na lifike mbali kwa sababu mwisho wa siku ni tamasha ambalo yanapatikana mengi sana, watalii wako wengi, hela za kigeni zipo, watu wanatembea, wananunua vinyago vyetu. Kwa hiyo nafikiri ni kitu kikubwa sana.
Kuna faida yoyote kwa wewe kuperform pale?
Kikubwa sana kwa sababu nimekutana na watu wangu, nimekutana na serikali yangu, nimeperform mbele ya viongozi wa nchi yangu. Kwangu mimi ni faida kubwa sana kabisa.
Umependeza, amekuvalisha nani?
Nimejivalisha mwenyewe na Mama Lolo. Shukrani kwa Mama Lolo. Face Mnyama huyo ndio mpiga picha nambari 1 wa Msechu Band, Msechu the Entertainer, msanii mnene kuliko tembo wote duniani.
Haya bwana, hizo zilikuwa ni mbwembwe za Peter Msechu bwana. Umesikia, stay tuned katika Daddyface TV kuweza tunapata tena stories zingine kwa wasanii wengine.